Mwaka jana kwenye uzinduzi pia tulizindua bahasha za Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Ndiyo.
Sasa tufahamu pia kutoka kwa kaimu mkurugenzi, yule anayetutazama, yule atakayefika, vipi siku hiyo akija kutakuwa tena na bahasha ama utaratibu umebadilika vipi kuhusu bahasha, kaimu mkurugenzi?
Swala la bahasha lipo, lakini kwa mwaka huu kidogo tumejaribu kuboresha uratibu wa zile bahasha. Tuliona mwaka jana kulikuwa na vurugu kubwa kugawa bahasha, tulikaa mpaka usiku tunagawa bahasha, lakini mwaka huu tumejipanga tofauti. Tumeandaa bahasha kwa kila mbatizwa, kwa kila kaya, lengo ziwafikie wabatizwa katika parokia zote. Na tunavyozungumza sasa hivi bahasha zote zimeshatengenezwa na zimeshatolewa, zimeshakabidhiwa kwa dekania zote, na ninavyozungumza taarifa nilizonazo mpaka jana zimeshafika kwenye parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na baadhi ya parokia wameanza kugawana zile bahasha. Lakini utaratibu wetu tulikuwa tunaelewa kabisa itakapofika Dominika ijayo ya Matawi, bahasha zitakuwa zimeshafikia parokia zote na tayari zimetoka kutoka katika parokia kwenda kwa viongozi wa jumuiya. Pale viongozi wa jumuiya katika parokia zao husika watagawiwa bahasha kulingana na idadi ya kaya zilizopo katika jumuiya yao. Sasa wakishachukua viongozi wa jumuiya watakalolifanya, watarudi kwenye jumuiya zao.
Ndio.
Watakapofika kwenye jumuiya zao, watagawa bahasha kwa kila kaya. Kaya inawabatizwa. Mfano kaya yangu mimi Arnold Kimangano Mtui, mimi nipo na mke wangu na nina watoto watatu na nina msaidizi wa pale nyumbani. Jumla wangapi? Mimi na mke wangu wawili, watoto watatu, wamekuwa wangapi?
Wawili, watano,
Watano.
Tano.
Na msaidizi wangu ni sita.
sita.
Wote hao ni wabatizwa. Baba Askofu Mkuu ameomba, hakutaka kutuumiza, anaelewa hali ya uchumi ilivyo. Ameomba kwa mapenzi mema kabisa kila mbatizwa atoe angalau shilingi 1000 tu. Hiyo ina maana gani? Ni kitu ambacho kinawezekana, ni affordable kwa jina lingine tunasema ni affordable kwa kila mtu. Kwa hiyo 1000 kwa mbatizwa inawezekana. Sasa mimi nitakapochukua ile bahasha ya kaya yangu, nitatulia na ile bahasha na familia yangu, tutakaa wakati wa kusali tunakumbushana kuna bahasha ya wabatizwa. Mimi kama baba nitaamua tuko watu sita, kwa hiyo baba askofu ananiomba angalau 6,000.
Ndio.
Sasa ile 6,000 nitakapoitoa nitaangalia na noti moja ya shilingi 10,000. Nikatafute chenchi nitoe 6,000 au nitoe hiyo 10,000. Hapo ndio kazi itaanza. Kwa sababu hii inaambatana na sadaka.
Ndio.
Ndio.
Naweza nikaamua nikatoa 6,000 kamili nikaweka, lakini kwa watu wengi wanaamua hii 10,000 hiyo chenchi siitaki, anaandika 10,000. Unaweka 10,000 kwenye ile bahasha.
Ndio.
Ile bahasha imejieleza vizuri. Kuna sehemu ya kujaza jina lako, jina la familia yako, parokia yako, kwa sababu zina namba.
Ndio.
Unajaza jina la parokia uliotoka. Mfano mimi nimetoka parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu Mbezi Mwisho, nitaandika hapo juu. Jumuiya niliyotoka, namshukuru Mungu, inaitwa Jumuiya ya Mtakatifu Teresia ya Mtoto Yesu. Narudia, Jumuiya ya Mtakatifu Teresia ya Mtoto Yesu. Jina la familia nimeshaandika, familia ya Arnold Mtui. Kiasi nilichoweka mimi najua wabatizwa wako sita, sikuweka 6,000, nimeweka 20,000. Nitaandika 20,000. Nitafunga, nitachukua maombi ya familia.
Ndio.
Ndio.
Tutakaa na mama na watoto, tunaomba nini kupitia Moyo Mtakatifu wa Yesu?
Nataka Mungu afanye nini?
Mungu afanye nini kwa familia yetu? Tunatafakari, tunaandika maombi yetu. Maombi yanasindikizwa na sadaka. Naamini ile ndio sadaka yangu, kusindikiza yale maombi yangu. Nitakaa nitaandika yale maombi, nitafunga vizuri maombi hayo na ile sadaka ya kusindikiza maombi nachanganya ndani ya ile bahasha. Nikishachanganya nafunga. Si imeshaandikwa kiasi gani?
Ndio.
Nabaki nayo nangojea Jumamosi nitakapoenda kusali jumuiya. Viongozi wa jumuiya wanachukua jukumu kuzikusanya zile bahasha. Si wamegawa kwa kutumia namba?
Ndio.
Wamechukua namba fulani mpaka fulani, wanajua nani kapewa namba fulani. Sasa ile namba mimi nitakaporudisha, napeleka jina langu, anatiki fulani amerudisha bahasha. Anakaa nazo, anaondoka Jumamosi au Jumapili mwenyewe kiongozi wa jumuiya hafungui. Atazipeleka parokiani. Parokia ina uratibu wake. Kuna watu maalum wanaratibu. Baba Askofu umesikia katika ufunguzi wake alisemaje? Alaomba sana Moyo Mtakatifu wa Yesu wakishirikiana na viongozi wa kamati tendaji, na akaenda mbali akataja wahazini wote Wa kamati tendaji parokia zote washirikiane na wale wanaotumwa viongozi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu au wawakilishi wa umtume katika kuratibu zoezi hilo la upokeaji sasa wa bahasha.
Ndio.
Watapokea zile bahasha, watazikusanya mezani, ziko bahasha 1000. Wanaanza kuangalia bahasha 1000 walizopokea, wanarekodi kwenye kitabu chao wenyewe. Jumuiya fulani niliwapa bahasha 30, leo wamerudisha bahasha 15, wataandika 15, bado 15. Mahesabu kidogo tu yanafanya kazi. Watafungua zile pesa walizopata, watahesabu pamoja, watakuwa na karatasi yao nzuri tu, mhazini yoyote lazima anaweza kuwa na kitu kama hicho. Leo tarehe fulani hataandika tena, ameshaandika jumuiya ni kiasi gani. Kwa hiyo ataandika pesa zote zilizopatikana, si ameshajumlisha kwenye jumuiya.
Ndio.
Jumuiya wanajua ni kiasi fulani, wanajua leo parokia hii imepata milioni 1 kupitia bahasha za Tumaini Media leo wiki ya kwanza. Hana sababu ya kukaa nazo. Anachukua namba kwenye ile bahasha, pameandikwa namba ya akaunti ya Mkombozi Benki iko pale ya Tumaini Media, wala haitafuti mbali. Anachukua ile bahasha moja tu, anapata namba yake pale, imeandikwa namba ya akaunti. Atachukua pesa zote, mmoja wapo atasaini leo tumepata milioni 1, mmoja wapo mweka hazina wa parokia atawajibika kuzipeleka Mkombozi Benki. Utakapofika benki usije ukaandika aliyezileta pesa hizi ni Gaudens Hyera, anaandika depositor ni Gaudens Hyera. Ikiwa hivyo kwenye kurekodi, kufanya reconciliation za benki itawasumbua watu wa Tumaini Media. Kitakalofanyika pale ni kwamba utaandika depositor ni parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu au parokia ya Makongo. Kwa hiyo sasa kwenye rekodi zetu huku Tumaini Media immediately tutapata taarifa ambayo tutaipitia hiyo taarifa ambayo tutaandika Makongo wametoa shilingi milioni 1 tarehe fulani. Wiki itakayofuata tena, najua zoezi zitaendelea, Makongo wametoa kiasi fulani. Wiki itakayofuata Makongo wamefanya hivi. Utajumlisha, utajua Makongo wametoa kiasi gani, parokia hii imetoa kiasi gani. Na taarifa hizo zitakuwa ni wazi.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.